Kuna ujumbe mmoja hapa nimeupata kutoka kwa raia mwema, kutoka kwa mzalendo, naweza nikasema mzalendo, lakini pia nafikiri atakuwa ni mwanajeshi huyu ambaye alikuwa anahamasisha namna ya Wakongomani kujua namna ya kutetea haki yao, lakini pia alikuwa anajaribu kutoa utaratibu wa namna ambavyo watu wa DRC Congo wanatakiwa kusimama na kuhakikisha kwamba wanakomboa vitu vyao. Sasa mbele hapa kuna sauti nitakuwekea, kuna ujumbe ambao utausikiliza ambao ninaamini kabisa kwamba utakufaa ukiwa Mkongomani, lakini pia utakufaa na mtu mwingine ambaye unasikiliza katika chaneli hii. Ni ujumbe mzuri, nimeupenda. Ni ujumbe wa kuhamasisha. Kiukweli huyu mtu amenifurahisha kwa sababu ameonyesha uzalendo, ameonyesha namna jinsi ambavyo watu wanatakiwa kusimama na kuhakikisha kabisa kwamba wanasimama kutetea haki yao na kuangalia namna gani ambavyo kila mmoja atachukua jukumu la kuhakikisha analinda na kutetea rasilimali. Ametoa ushauri juu ya viongozi, ametoa ushauri juu ya wananchi, ametoa ushauri juu ya wachungaji ambao ni wakuu wa dini. Kiukweli ni ujumbe ambao labda kwa mtu mwenye hana akili ndio anaweza asiuelewe, lakini kwangu mimi nimeuelewa na nimeona kabisa ni ujumbe ambao unastahili niweze kukufikishia. Haijalishi ni ujumbe uliwahi kufika, aliwahi kutoa ni muda, ama haijalishi kwamba ni ujumbe ambao labda umepita siku kadhaa ama vipi, lakini kwa sababu umenifikia kwenye chaneli yangu nikaamua kwamba niweze kukusogezea pia kwa ajili ya faida ya Wakongomani.
Mwaka wa 2025. Hii ni sauti ya Eric Mwana Wiyungu ambayo napenda kutumia kwa ndugu zangu wote wa Grand Kivu, hususa Sud Kivu, territoire de Fizi, territoire d'Uvira, Mwenga, Itombwe hadi Manyema. Message yangu, nina message mbili. Message yangu ya kwanza ninapenda kutumia wanabii wetu. Mimi kama vile mzalendo nina mshangao mkubwa kwa wanabii wetu. Sijui wanabii wetu kabla ya wao kutoa unabii wao huwa wanachunga adui afike nyumbani mwako hakunyang'anye udongo wako, kisha njoo uanze kuona maono, kuliko kuanza kuavertir watu déjà avant mipango inayopangwa, kwa sababu Mungu huwa anaonesha mtumishi wake mambo yatakayokuja hata miaka 20 ili watu wakutaniwe wanajiandaa. Lakini sisi manabii wetu huwa wanachunga kwanza adui ya kuingilia, uingie kwenye tatizo, ndio kisha wajitokeze waanze kuona maono. Hapa vita vimetuingilia, vita vimeingia Kongo, ni vita vya wivu ambao kuna vikundi vya mabandia waliojiorganize mu mainchi zao za umaskini kule waliko Marwanda, Eritrea, Djibouti, Ethiopia, wakiongozwa na nchi za wazungu ili wache kuvamia Kongo kwa kuiba mali yetu. Hivi tuko kwenye vita hapa sasa. Ni muda wa kila mtu ajiandae kuvita ili kuangalia jinsi tutakavyokomboa udongo wetu. Sasa ndio muda sasa ya manabii wote wanakuwa wanajitokeza, inakuwa huyu Mungu alinionyesha mie hivi, Mungu alinionyesha damu inamwagika sana, Mungu alinionyesha kumilima nililia sana, Mungu alinionyesha pepo moja hivi ilikuwa hivi na hivi, Mungu alinionyesha. Sasa pale pote mulikuwa wapi pour que Mungu anje kuwaonyesha déjà avant, ili tukutaniwe tunajiprépare déjà avant juu kuna terme mwa français nasema celui qui veut la paix prépare la guerre. Ukipenda amani inabidi ujiandae kuvita. Sisi hatutajiandaa ku maono, tutajiandaa kuvita.
Inabidi kama muko munaomba na Mungu na Mungu iko naonyesha vitu ifo Mungu au anawaonyesha vitu vyenye vitakuja miaka 10 inayokuja, ili watu wakutanie wanajiandaa, sio kuanza kustukiza watu hapa. Kila mtu anakuwa anajiprépare venye yeye atapigana vita ila gomboe mji au udongo wake nini, ndio nakuwa sasa muda ya kwanza sasa kudéranger batu na maprophéties. Kila mtu anakuwa nakuja sasa na prophéties zake, hiyo sio halali. Ndio hatukatali kuomba, kuomba ni silaha kubwa sana, lakini tusiombe tu na tukifunga mikono. Inabidi tunaomba, tukimaliza kuomba tunakamata masilaha tunaenda kupigana vita, sio kuomba kisha baadaye tunaanza kuandaa kukimbia ili kuachia adui fasi. Hapana, kwa sababu lengo la adui ni kupenda akutishie maisha ili ukimbie aje arécupère udongo wako au fasi yako, na hilo sio halali. Kwa hiyo tuombe na tukamate vifaa vya vita. Vifaa vya vita sio kusema tu ile silaha iliyotumika na mzungu, hata tuna na silaha zetu ambazo Mungu ye peke atatuonyesha kupitia maombi yenu na kupitia maono. Tuna mikuki, visu, nini. Kwa hiyo kila mtu penye hiko anapaswa kujiandaa. Unaomba na unajiandaa. Wana wa Israeli huwa wanaomba, wakimaliza kuomba nao watoto wote wanakamata vifaa, wanaenda kwenye vita, wanaenda kwenye vita ili wapate kuishi na amani. Kwa hiyo ninachopendelea kuambia maprofete wetu au wanabii wetu, musiwe mnasitukiza watu sasa kwa maono, muwe mnaonyesha watu vitu vitakavyokuja mbele, ili watu wakutanie wanajiandaa. Maujuzi napita kuwa bingi ma réseaux sociaux za kila mtu anaweza kuwa na maprophéties zake, kwa sababu tushakuwa na vita, adui alishatuingilia munyumba. Sasa sisi tunakuwa tunatafuta jinsi sasa ya kumfukuza. Sasa mwe mnaanza kuwa sasa na maprophéties zenu. Tuombe sana, tuombe sana, hatutaomba sana bila kupigana. Hapana, tuombe na tupigane vita. Na message yangu ya pili napenda kutumia ba autorité betu ku niveau national ke provincial. Ba autorité betu, najua mukumbuke maneno ambayo muliokuwa mnatuambia kipindi cha campagne, kwa sababu najua mlitutembeza sie kama vile vibaraka vyenu. Tuliwatembelea kujua, tunawatandikia mavikwembe, tunawatandikia vinini na vinini, mulifurahi na mulibahatika kupita na mukapata mapostes za minene minene. Hadi sasa mnaendelea kula pesa za nchi nini na majamaa zenu, na sisi hapa tunaendelea kusimama ili kutetelea nchi. Sasa muisha kula rushwa, mulisha ushisha nchi. Sasa hapo ndio mnakuwa natafuta njia za kuanza kukimbia ili kutraverser ma frontières, mwanze kwenda Maburundi, Matanzania. Sisi kama wazalendo, sisi kama CNPSC tunasema hakuna ni autorité umoya mwenye atavuka frontière kwenda nchi ya kigeni. Pia gouvernement ya Burundi ko déjà alerte, atakayeshikwa, nasema tena atakayeshikwa na mzee wetu numéro 1 William Amuri Yakutumba, atakayeshikwa na Kibukila Mtetezi Trésor, atakayeshikwa na Makanaki Kashimire John, yuwe kazi ya soro yake ni kupigwa fimbo 50, kisha anavala godio na luteni anaenda kuvita. Yaani tunaua Munyarwanda moya, tunamvula tenue, tunakuvalisha wewe autorité, unavala na godio, unabeba bunduki, unaenda kuvita ili uende ukaone souffrance yenye binakuwa binasouffrir batu mule mupori. Isiwe tu unakula franka, bengine ndio bakusimamia mwe kubapigania mweye, mwe huko muko mnakula franka na mnafurahi na mafranka, après mnaanza kupréparer kukimbia. Hakuna mwenye atakamatiwa. Hey. Akakembe na meni ndio semaka si Wabembe. Frontières zote zimefungwa, njia ya mai déjà tushajaza déjà, mama Rambo ziko mumai, ziko zinasécuriser, awe adui awe autorité awe nani. Inabidi sisi sote tusimame tutetelee nchi zetu, kwa sababu tusionyeshe faiblesse yetu ku ennemi. Hapana, ennemi anagopaka kama watu weko kimoja na wanasimama pamoja, sio kusema wamoja wanakimbia, fasi zinabakia wazi ili wakuje kuprofiter. Hapana, nchi ni nchi yetu, ni nchi ya Wakongomani, sio nchi ya wageni.
Mungu alipatia kila batu na nchi yabo na mipaka yabo. Kwa hiyo inabidi sisi tulinde nchi yetu na mipaka yetu. Hiyo ndio message napenda kupatia ba député, uwe ba autorité wetu, uwe député, uwe ministre, uwe PDG, uwe hata sentinelle, uwe nani, uyua kama ulitumika tu mu gouvernement provincial ou bien national, ukipima kukimbia na ukishikwa mu mikono ya wazalendo wa patriote résistant Mai Mai, soro yako ni mafimbo 50, unavaliziwa godio na luteni lwa mutusi umoya hivi, unaenda kupori, unapewa bunduki, unaenda ku front. Kama utapata balle perdue kule, unapata kule ale unakufa, unafia inchi. Na mwe mnapaswa mufie inchi, msikalize kukimbia kimbia. Hivi ndio tunapenda kupatia autorité betu. Huyu ni Eric mwana Wiyungu. Message yangu ya tatu na ya mwisho, ninapenda kujulisha wandugu zangu wote, isusa watoto wa Sud Kivu, watoto wa Sud Kivu. Ndio tunayua Nord Kivu kule ba traîtres beko sana, beko bana comploter tu na Batusi pour que baachie Batusi bulongo. Watoto wa Sud Kivu, muyue kama hakuna urafiki kati ya Mtusi na Muhutu, hakuna urafiki kati ya Mutusi na Mubantu, hapana. Wanaweza kuja kucheko, kisha siku mbili mnaweza kulogota mamaiti mubarabara. Kwa hiyo sio kabila la kusema wanakuja mnawapokea na mnaanza kufurahi furahi, hapana. Ndio bana beko wanatuona sie bijuju, beko wanatuona sie Wakongomani wa Bantu tuko wabumbafu. Kwa hiyo ni moment ya kuonyesha détermination yetu ili ya kutetelea nchi. Kwa hiyo tunasema hivi, iwe Bukavu, Uvira, Fizi, Mwenga, Itombwe, tuwe kimya na tusimame imara na tuseme que vita hiyo, guerre injuste yenye wanatuimposer haitafika mu territoire de Fizi, haitafika mu territoire de Uvira, que ça soit Itombwe wapi kule hakutafika vita. Na yua fasi zote ziko déjà menées, tulishaweka fasi zote, fasi zote tulishaweka maposition zetu, ziwe position physique au spirituelle, ziko déjà menées kiroho na kimwili. Wakipenda wajantete juu na kiburi yao, ile kiburi ya Watusi yenyewe wanakuwa nayo, waje tu. Wakija milioni 2 hakutarudia hata umoja. Vifaa vyote ambavyo watakuja navyo hakutarudia hata kimoja. Kwa hiyo territoire ya Fizi, ya Uvira ni fasi ambayo imebarikiwa, ni nchi za ahadi, na ukombozi wa Kongo utatoka Fizi na Uvira. Ukombozi wa Afrika utatoka Fizi na Uvira. Hatujitumainie silaha kutoka kwingine, tunatumainia silaha kutoka kwa Mungu wa mababu, silaha zetu za asili. Kwa hiyo msikuwe paniqué na maaudio za maréseaux sociaux, hapana. Msikuwe paniqué, banakuwa hapa, banakuwa hivi na hivi, batu basi bapaniquer. Kuko ma message sana ya mapanique na kuko magroupe mingi zenye ziko hapo Batusi na Batusi ndio beko wanapaniquer batu. Mutusi anaweza kuwa Kigali, lakini atatuma audio juu akupaniquer wewe akukimbize. Kwa hiyo muwe kimya. Ukisikia audio ya mtu unaichuja kwanza, univerifie kama ni ya kweli au ni ya bongo. Batu basikupaniquer. Hakuna vita vyenye vitaingia Uvira, hakuna vita vyenye vitaingia Fizi, lakini cha muhimu tujiandae kwanza kuvita. Hata kama tutakuwa na amani kwetu, lakini tuwe kila siku tunalala, tunaamka, tunajiandaa kuvita. Celui qui veut la paix prépare la guerre. Na bale ba traîtres baendelee tu na butraître bwabo, lakini soro yabo iko, kwa sababu Biblia inasema hivi: "Ole kwenu ninyi dunia, kwa maana viongozi wenu wanakulwa rushwa." Malheur à vous la nation, car vos autorités sont corrompues. Ole kwenu ninyi mataifa, kwa kuwa viongozi wenu wanakula rushwa. Kwa hiyo usiuzishe ulongo yako kwa sababu ya pesa. Pesa sio bure. Utakimbia Bulaya kule, batakucréer maconditions ya mingi mingi na franka zitaisha, lakini utapenda kurudilia udongo wako na udongo wa mababu zako. Hakuna mtu mwenye uliacha hapa asimame hapa aanze kukupigania weye, juu wewe uende kule uishi na amani, sisi tubaki hapa tunakupigania. Hapana.
Hakuna mwenye aliangaje mwenzake mpore hapa au anampigania, hapana. Sisi bote tusimame, awe mwanamke, awe mtoto, awe mzee, awe nani, tusimame tutetelee nchi. Watoto wa Israeli wanasimama kila siku kutetelea nchi yao. Sina tusimame tutetelee nchi, tusiachie tu mzee wetu Yakutumba, tusiachie tu Makanaki Kashimir, tusiachie tu mzee wetu Kibukila au Rene au nani, hapana. Sisi sote tunabidi sisi wote tusimame, tukamate mikuki, tukamate majembe, tukamate mashoka, tukamate visu na mawembe, tujiprepare kuvita kwa sababu tuishi na amani. Hizo ndio message ambazo nilipenda nijulishe wenzangu, na ninaomba maaudio yangu hii muipartage partout na kila mtu asikie message ya Eric mwana Wiyungu, mzalendo CMPCC wa nguvu, Mubembe mtoto wa Fizi. Hatutaogopa mtu, ni lazima tujitape. Adui atakuya na atamalizika, na vita vya Armagedonia vitaanza mu territoire ya Fizi, territoire ya Uvira, yani vita vya ukombozi, na ni vita vya kwenda kuchanger regime mu Rwanda ili kurudisha Wahutu ku pouvoir. Kwa hiyo bajantete tu tunawasubiri kwa hamu, kwa furaha, na tutawapokea bien, na milima ya mababu itawapokea, Mungu atawapokea, na nguvu ambazo tulizo nazo zitawapokea, na batasentir, na dunia ndio itasentir. Deuxième indépendance inaanza. Kwa hiyo mwikale kimya, msitetemeke, msibabahike, mkue pamoja. Tuombe, kumaliza kuomba tunakamata mikuki minini, tunaenda kuvita na tunajiprepare kuvita, kila mtu fasi yenye iko na kale kenye mnajua, Ka strategie kenye mnajua, kabulongo kenye mnajua, kakwe kanyuki, kakwe kainzi, kakwe ka itembo, kakwe kanini, tunatosha. Tutoshe, tuchange vyote pamoja, kwa sababu tukimbize adui na tumalize adui kwa kila njia, njia ya giza na njia ya kimwili. Ndio pouvoir yenye Mungu alitupatia. Asante sana, na Mungu azidi kuwabariki wote, na Mungu azidi kuibariki Kongo, na Mungu azidi kubariki udongo wa Kongo. Mungu azidi kubariki wazalendo wote na wakongomani kwa jumla na peuple bantu kwa jumla. La patrie ou la mort, nous vaincrons. Asante.